WAY TV, sisi ni njia.
Msajili huyo anapiga mwanzo wa goli mpaka mwisho wa goli. Si unamjua Gode Gode.
Bana, sasa sisi tukushukuru. Ngoja tumalizana MCHOME, tukutakie weekend njema.
Asante, asante.
Ah, shukrani sana. MCHOME vipi?
Bana, namshukuru Mungu.
Mama nenda.
Safi kabisa.
Umesikia mzee wa Makota anakuambia kama kuna mchezaji amesajili balaa.
Yaani unajua iko hivi kwenye swala la usajili wa hili dirisha dogo, ushaelewa? Nadhani ni usajili ambao wa kurekebisha tu makosa madogo madogo. Yaani sio important usajili kusema kwamba mchezaji anayekuja anakuja kubadilisha matokeo ya timu. Yaani ni kuboresha sehemu zenye mapengo, unajazia, maisha yaendelee. Yanga wamesajili striker, umeelewa? Na walikuwa wana uhaba wa striker. Kwa mimi nadhani mchezaji waliomsajili atakuja kuwasaidia. Kwa hiyo tumpe muda, tumpe nafasi, ligi ianze, tuone je, yaliomo yamo.
Bana, kuna tetesi kwamba mnaweza mkamia Zanzibar, kwamba mmeomba kwamba uwanja wa Amani uwe ndio uwanja wenu wa nyumbani. Unaona mmeamua kukimbia Dar es Salaam ili muende kule Zanzibar, mna imani labda mtapata matokeo au kuna nini cha ziada?
Mimi nadhani hebu ambie kwanza wakae kimya jamani. We Sam, jamani tunafanya interview, kelele kidogo. Tunaendelea sawa. Mimi nadhani swala la kuhamisha uwanja ni kama wanajihami. Yaani huwezi kukimbia kifo chako. Kinachoperform uwanjani sio uwanja, ni quality ya uchezaji na uwekezaji mliofanya. Kama timu yangu haijafanya maandalizi mazuri, sio Zanzibar, hata wapeleke mechi Marekani tutafungwa. Ushaelewa? Kitendo cha kukimbia uwanja au viwanja vya Tanzania ni uoga tu. Ushaelewa? Nadhani zile imani za kishirikina za kusema kwamba Azam Complex tunafungwa tunafungwa, ile imani imewaingia hadi wameomba wahamishe uwanja. Lakini mimi siamini. Kinacholeta matokeo mazuri ni quality ya mchezo, quality ya wachezaji, umewekeza kiasi gani. Mamelodi ashapataga matokeo pale Azam Complex na akamtia mtu goli za kutosha na yuko ugenini. Kwa mimi nadhani kupeleka kule sio kigezo. Ni kama washabiki wa Tanzania huku wa Dar es Salaam na mikoani huku wanatukosesha kuiona timu yetu. Sidhani kila shabiki atakuwa na uwezo wa kulipa 40,000 kwenda na kurudi guest na chakula kwenda kumwangalia Simba akicheza. Kwa upande wangu ni kama anawanyima wale viongozi wa Simba, wanatunyima haki ya kuiona timu yetu. Na hii kitu sio fresh. Tanzania bara tuko wengi kuliko Zanzibar. Tanzania ina mashabiki wengi kuliko Zanzibar. Inakuwaje tena michezo mechi zetu sisi Simba wazipeleke kule, wakati Tanzania tuna viwanja vizuri?
Labda kwa sababu Chamazi pia mmekuwa mpate matokeo mazuri.
Kwani kinacholeta matokeo ni kiwanja? Mbona Chamazi ina pichi nzuri? Sema imani za kishirikina zimewajaa. Waalike waganga waende wakauchape ule uwanja. Kama shida ni ushirikina, Simba tuna waganga, tuwachukue wakauchape ule uwanja. Lakini kitendo kama ni kweli itatokea mechi zetu kupelekwa Zanzibar, ule ni udhaifu wa hali ya juu tuliouonesha. Na timu kubwa kama Simba kuonesha udhaifu ule ni mapungufu ya uwezo wa kufikiria. Mimi siungi mkono hoja.
Kabisa.
Kwa sababu Tanzania bara si Azam Complex babu.
Mngepeleka
Sikiliza, tumesajili quality ya wachezaji. Sawa?
hasa uwanja mna mbinde ule ujue.
Sasa mbinda yake nini, si imenyoka ile pichi? Kwani ile pichi ina matuta matuta, ina mashimo, ina maji?
Mna bahati mbaya nao.
Sio bahati. Sikiliza nikwambie, kama haukuwekeza vizuri, sawa, utalilia viwanja, utalia na marefu. Ngao ya jamii tumechukua Tanga, kiwanja kizuri kile. Lakini unapoanza kutoa visingizio, oh kiwanja kibovu, sijui tumelogwa, sijui waganga wa Yanga wako pale washazika ng'ombe, ule uwanja ni wa Azam, sio wa Yanga. Tunaanza kukimbia, tutashikana mashati dakika ya mwishoni. Haya masiara tunayoleta tutashikana mashati. Kwa sababu gani? Utakapopeleka mechi Zanzibar, kwani Zanzibar hatujafungwa? Zanzibar tumepigwa kule Mapinduzi, kiwanja kile kile.
Na wale mlandege. Na wale mlandege.
Kwa kinachosababisha sisi tufungwe ni quality mbovu ya wachezaji tulionao na sio kiwanja. Tumehamia kule Zanzibar tumefungwa, sawa, na Mlandege. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani swaga ya kiwanja sio kipaumbele. Tuache imani dhaifu, tuendelee na mazoezi, tujifue na tuendelee kuwekeza kwa wachezaji wenye viwango. Swala la kukimbia viwanja, tutakimbia hadi nchi. Tunakoelekea tutahama nchi, tuhamie nchi. Msumbiji tuseme hapa tunalogwa. Tusajili wachezaji wenye viwango, tuache visingizio.
Lakini MCHOME, uhisi kama kupeleka mechi Zanzibar ni kama vile kuwapa burudani pia watu wa Zanzibar, kwa sababu sio kila siku watu wa Dar es Salaam tu wanapata burudani.
Nisikilize nikwambie, Zanzibar ina visiwa.
Sawa, unapeleka kisiwa kimoja ambacho ni sawa na mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam. Akati Tanzania ina mikoa mingi, sawa. Fan base ya Simba haiko Zanzibar. Huo ni udhaifu, tunakimbia kimbia tu. Timu itoe Tanzania bara uipeleke Zanzibar, hiyo kweli ni fair? Wachezaji wafiki wamechoka. Sasa kama NBC tutachezea kule, hivyo wazani hizi timu ndogo zitakuwa zina uwezo, yani zina financial ya kuchukua wachezaji wote kuwapeleka kule, kuwapakia hoteli na nini na nini. Mimi hii hoja siungi mkono, tuchezee hapa hapa Bongo.
Unataka kuona akina Jobeck.
Mimi nataka nione wachezaji wangu live. Mimi sina uwezo wa kwenda Zanzibar. Yaani mimi hali yangu ya kiuchumi haina afford mimi kwenda Zanzibar.
Lakini uwanja wa New Amaan Complex ndio uwanja ambao una quality ukiangalia ulivyotengenezwa, pengine ndio maana labda wameamua kuopt kwenda kucheza Zanzibar.
Yaani shida sio huko, wamepeleka mechi mbali. Zanzibar ni mbali. Sisi wa Tanzania tusiokuwa na uwezo wa kwenda Zanzibar, ina maana hatusione timu yetu. Miaka yote mimi ninavyofahamu toka nilivyoanza kushabikia mpira, uongozi ndio unaona wanaamua maamuzi ya utofauti na viongozi wengine. Sijai kuonaga timu yangu imeenda kucheza eti mashindano ya mia Zanzibar. Uwanja wa Taifa umefungwa, shamba la bibi limefungwa, kiwanja kilichobaki ni Azam Complex na ina quality. Tumesajili wachezaji ambao tunaamini kabisa wakitua nchi bwawa la Mtera linajaa na shida ya umeme inaisha. Mbona tunakuwa tuna pressure? Pressure ya nini wana Simba? Tutulie, wachezaji wafanye mazoezi, tuingie uwanjani. Unahamishaje mechi unapeleka Zanzibar?
So far usajili ambao umefanyika na Simba kwenye dirisha dogo la usajili, unadhani ni usajili ambao ulikuwa una mahitaji?
Usajili mimi sidhani kama ni kwamba ni usajili wa mahitaji. Kwa sababu gani? Waliotoka sio wachezaji wabaya, waliokuja sio wachezaji wabaya. Kilichowakuta wachezaji wa mwanzo kinaweza kikawakuta wachezaji wa sasa. Shanisikiliza? Kwa sababu gani? Wale wazee tumeendelea kuwashikilia pale Simba, ndo atawapiga misumari wale vijana waliokuja. Inabidi kwanza before ya yote tungeachana na wazee, tukaacha ushikaji ushikaji, ndo tukasajili wachezaji wenye kuja kuikomboa timu yetu. Lakini tumesajili wachezaji wapya ndio, lakini wale wazee tumewaacha. Hiyo moja. Mbili, Simba tulikuwa tuna swala la kuruhusu magoli kila mechi. Mbona kule nyuma ukuta umebaki vile vile? Ina maana unaziba huku huku kumetoboka. Kwa mimi nadhani huenda navyoona, huenda ukitaka unune, ukitaka ucheke, tabu iko pale pale.
Yaani tabu iko pale pale kiasi.
Tabu iko pale pale. Kwa sababu gani? Backline ni ile ile, magolikipa ni wale wale. Kwa tabu ya Simba tunaweza tukatibu mbele, nyuma ikawepo. Yeah.
Tumalize na ila hapo. Ulisema kwamba watu wanaumwa kwa sababu Yanga haichezi. Yanga wanacheza tarehe 30 dhidi ya Housing kwenye Azam Federation Cup. Unadhani itakuwa mchezo namna gani kulingana na sajili ambazo Yanga wamezifanya?
Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wagonjwa kama mnavyoona macho yangu. Baada ya kutoka ratiba ya mechi, naona leo nimepata afadhali ya macho. Jamani sikilizeni, macho ya Tanzania tumezoea kuona vitu vizuri, vitu vilivyo bora na mpira mzuri uko Yanga. Kiukweli lijanga, tunaomba ya Rabbi mechi waikuanza Yanga acheze, wa Tanzania waone vitu bora, tupone ugonjwa. Ugonjwa umetusumbua muda mrefu kwa sababu Yanga hajacheza. Na Yanga akicheza, akitoa quality, burudani, usajili waliofanya, watu watapata ahueni. Naamini hicho kitu.
Poa, shukrani sana.
Haya.
WAY TV, sisi ni njia.